Sheikh Mziwanda, mimi nilikuwa nauliza kwamba kuna mashehe mbalimbali wanasema kuna bida ambayo imezushwa sasa hivi, na bida yenyewe wanasema kwamba kuna mashehe wameandaa miadhara wakielezana safari ya Isra wa Miraji. Wanadai kwamba hii ni bida ambayo imezushwa na mashehe, tukielezana kama hivi. Sasa Sheikh Mziwanda, tunaomba utuweke wazi kwamba hii kweli ni bida, kwa sababu wasomi wamekuwa wengi sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine hawafiki katika vikao kama hivi wakiogopea kwamba ni bida.
La ndugu yetu katika imani, we Mpemba eh? Mrangi maana ndo wao. Ningekuwa Mpemba ningekwambia sogea hapa shemeji yangu, lakini kwa kuwa Mrangi baki huko huko. Alichouliza ndugu yetu katika imani pia anatusaidia sote. Anasema wapo baadhi ya mashehe wanasema kuna bidaa. Kwa lugha nyepesi ya neno bidaa, Kiswahili chepesi, uzushi katika dini. Kidogo kidogo, samahani, tuwekane sawa. Kitaalamu bidaa zimegawanyika sehemu mbili. Kuna albid'atu fil ibadati walbid'atu fil adati. Hapa kidogo nitachelewa, utaniwia radhi Sheikh Shabani. Watu wengine wachokozi, kuna watu Mungu amewajalia wana nguvu kubwa ya kula. Usije ukamwekea otipoti la kilo 1 ukaondoka, hutokuta hata punje. Mpakulie kabisa saizi unaotaka kumpa, utalaza wanao na njaa. Na sisi wengine Mungu ametupa kipaji cha kuongea. Kuna wengine wana kipaji cha kula, wengine wana kipaji cha kuoa. Sisi wengine kipaji chetu kuongea. Kwa hiyo tunagawana. Alhamdulillah, si haba. Tayib. Bidaa zimegawanyika sehemu hizo. Mwalimu wangu Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa maarufu Sheikh Doga alikuwa anasema elimu kidogo ni udhia. Elimu kidogo ni udhia. Ni sawasawa na debe lililotiwa maji nusu. Watu wazima wanajua zamani maji yalikuwa yanatiwa kwenye madebe, alafu watu wanabeba kwa nzega. Miaka hiyo 70 mpaka 80 hapo maji tabu. Wewe kama kizazi cha 90 kuja 2000 Gen Z hii ndio mnatuharibia. Maana Gen Z sasa hivi inavunja mpaka asili. Asili ya Watanzania ni watu wana akili nyingi. Mnanielewa? Asili ya Tanzania ni watu wenye akili, na ndio maana unaambiwa hata uhuru wa Tanzania watu hawakupata kwa kupigana, ilitumika akili tu. Mzungu mwenyewe katoa uhuru. Kizazi cha sasa hivi wanataka tupigane, mnatutoa kwenye asili. Inaelezwa kuna riwaya haitegemewi sana. Kuna riwaya kilitengenezwa chombo cha kukamata wezi. Kiliposhushwa South Africa, ndani ya saa moja kilikamata wezi 100,000. Kilipokuja kikaja kikaletwa Kenya, ndani ya saa moja kikakamatwa, kikakamata wezi kama 200,000 na kikaletwa Tanzania, ndani ya dakika 15 watu wameiba chombo chenyewe. Ndio wabongo hao. Na ukitaka kujua alama ya Watanzania, Watanzania asili yao wanaogopa mvua tu, hawaogopi gari wala hawaogopi askari. Ndio Mtanzania. Ukimwona mtu anaogopa askari, unajua sio Mtanzania, tumfuatilie. Lakini sifa ya pili ya Mtanzania wanasema ukarimu. Asili ya Mtanzania ni karimu. Na ndio maana unakuta wazee walitoa maeneo yao kuwapa watu wageni kwa sababu ya ukarimu tu. Ukimwona mtu hataki wa rais wenu ana roho mbaya, roho mbaya, mfuatilieni. Inawezekana sio Mtanzania wewe. Sababu asili ya Watanzania ni wakarimu. Unaweza ukamtukana akacheka tu. Tayib, turudi katika mada. Bidaa ziko aina ngapi? Kuna albid'atu fil ibadati walbid'atu fil adati. Nazungumza dini hapa. Asitoke mtu na mizuka yako, hatukuelewi. Kama unielewi twende nje, ukitaka tukapigane huko. Kwenye dini hapa nazungumza dini. Maana watu siku hizi wanapenda ugomvi, ugomvi, ugomvi. Nimetania, siwezi ngumi.
Mimi sio Mwakinyo. Tayib, kuna bidaa. Tumesema bidaa Kiswahili kizuri ni nini? Uzushi. Kuna uzushi kwenye ibada na kuna uzushi kwenye vitu. Hapa nitakaa kidogo, mtachelewa kuswali. Hapa mimi nafundisha sasa kwa swali lako Mrangi. Mungu akubariki, unaonekana una akili nyingi sana. Uliotakiwa uhamie kwetu Tandika. Mnanielewa vizuri? Kuna bidaa ya kwanza ni katika nini? Ibada. Nataka unisikilize ili kuulizwa uweze kujibu. Na kuna bidaa kwenye vitu. Bidaa ya kwanza narudia mara ya tatu. Hapa nasomesha, sijibu swali. Kuna bidaa kwenye ibada, na bidaa maana yake nini? Uzushi kwenye ibada. Kuna watu wanazua ibada, wanabuni ibada, lakini kuna uzushi kwenye vitu, watu wanabuni vitu. Katika sharia wanasema al-aslu fil ibadati al-hurma, asili ya ibada zote ni haramu. Kila kinachoitwa ibada asili yake ni nini? Ma lam yarid dalilu thubuti, endapo kama havikuja dalili ya kuthibitisha. Kwa hiyo mtu akisema kuswali ni ibada, tunamwambia ngoja kwa tupe ushahidi wa kuswali, kwa sababu kila ibada inahitaji ushahidi. Kama hakuna ushahidi, ukitengeneza ibada kwa akili yako x, si unaeleweka? Kila inayoitwa ibada lazima tupate nini? Ushahidi. Kwa nini? Asili ya ibada ni haramu. Mtu akija akisema kusoma Qur'ani ni ibada, tunamwambia tupe ushahidi tuthibitishe kama kweli kusoma Qur'ani ni nini. Akisema kufunga ni ibada, tupe ushahidi. Yani kila inayoitwa ibada inahitaji ushahidi wa kuthibitisha. Naeleweka? Lakini vitu wanasema al-aslu fil ashiya'il ibahatu, asili ya vitu vyote ni ruhusa. Ma lam yarid dalilu hurma, endapo kama haukuja ushahidi wa kuharamisha. Kwa hiyo kwenye vitu, bidaa kwenye vitu sasa, kila kitu kinaruhusiwa. Mfano, kamera ni ibada, ni kitu. Mnanielewa Kiswahili changu? Kamera ni ibada, ni kitu. Tunahitaji ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza, kwa kuwa sio ibada. Ibada tunahitaji ushahidi wa kuthibitisha. Vitu tunahitaji ushahidi wa kukataza. Naeleweka? Kwa mfano mwingine, kuna kitu kinaitwa nguo. Ipo nguo inaitwa suti. Suti mnaijua? Suti ni ibada, ni kitu. Tunataka ushahidi wa kufanyaje? Wa kukataza. Kwenye vitu tunatafuta. Mtu akwambia, "She, unavaaje suti? Kwani haramu?" Leta ushahidi wa kukataza. Hatutafuti ushahidi wa kuruhusu, hiki ni kitu. Sheti kavaa kiatu cha kufuta. Masheo siku hizi bwana, bidaa tupu. Nini? Kavaa kiatu. Mdundo ni ibada, ni kitu. Tunahitaji ushahidi wa kufanyaje? Jamani, nyinyi mnanielewa? Na hapo ndipo wanasheria wakaweka kanuni kurahisisha. Adamu dalili nahi dalilul jawazi kwenye sharia. Kwenye vitu ukikosekana ushahidi wa kukataza ndio ushahidi wa kuruhusu. Babangu kavaa msuli, usimuhoji kwa nini umevaa msuli, mbona kama kanga. Msuli sio ibada, msuli ni nini? Ukitaka mzee yule asivae msuli, mpe ushahidi wa kukataza. Adamu dalili nahi dalilul jawazi. Niende kwa vijana kidogo. Kapero. Wama adraka mal kapero. Kapero ni ibada, ni kitu. Wale wakubwa wakubwa wale wanajua zamani ilikuwa jina lake kapero inaitwa nini? Mungu usikepu Kiingereza hicho. Wewe vipi? Mungu usinione. Zamani kapelo ilikuwa inaitwa Mungu. Kapelo ni ibada, ni kitu. Tunataka ushahidi wa kufanyaje? Kama hakuna ushahidi wa kukataza, kama kawa. Kwa hiyo pikipiki, gari, boti, ndege, meli, Hii vinaingia katika mlango wa nini? Vitu. Hatutafuti ushahidi wa kuruhusu kutumia, tunatafuta ushahidi wa kukataza. Kama hakuna ushahidi wa kukataza, kama kawa. Au sasa ni kuongezeni, wengine tieni vidole masikioni. Kwa mfano wale tuliokuwa na ndoa, nanielewa? Tuliokuwa na ndoa wakati wa kutaka kusoma hutuba, mujilazimishe kunielewa eh? Abedi, jilazimishe kunielewa. Wale wenye ndoa wakati wa kutaka kusoma hutuba, akaamua mmoja kwanza kabla ya chochote ale koni, na mwingine amenye papaye ale papaye. Jilazimishe kunielewa. Ili unavoliona wewe ni ibada, ni kitu. Msijifanye mnajitoa fahamu. Ni ibada, ni kitu eh? Watu hawajui ni kitu. Kwa hiyo tunatafuta ushahidi wa nini? Kama hakuna, wewe tu, si unaeleweka? Lakini hapa sasa nisikilize, kuna mambo inawezekana kiasili ni halali, mnaruhusiwa, lakini kwa mujibu wa utaalamu madaktari wakathibitisha kitu hicho kina madhara, kitakuwa haramu. Na wataalamu wa sheria hiyo ndo wanaita haramun lisababin, kimekuwa haramu kwa sababu za kiufundi. Kama sio sababu hiyo, kitu hicho kingeendelea. Kwa hiyo kitu kama hicho tunachosema cha kumenya papaye kwanza ukala, naeleweka eh? Kama madaktari watatuthibitishia kinaleta madhara, italazimika tuseme nini? Haramu. Kama walivyothibitisha wauza sigara, wanaotengeneza sigara, wakaandika katika pakti uvutaji wa sigara ni hatari kwa wao wenyewe, wamethibitisha. Tutaisema sigara vipi? Inaruhusiwa? Usiulize tena ushahidi, kwa sababu mwenyewe unajua inakudhuru, na Qur'ani inasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na hadithi Mtume anasema la dharara wala dhirara. Kwa hiyo kinawezekana kikawa kitu, lakini kwa kuthibitisha madaktari kuwa kinaleta madhara, tutakikataza kwa sababu ya madhara. Utakiwi kujiua mwenyewe. Kwa hiyo habari msikimbilie tu sheka ruhusu koni na papai. Madaktari wahusike kipande hicho. Mi sio daktari, mi yangu majuzu. Naeleweka eh? Sasa yani nimezunguka kukueleza uzingatie kwamba bidaa, uzushi upo namna ngapi? Kuna mtu anazua ibada na kuna mtu anazua vitu. Hata zamani babangu hapa, wewe umekaa mbele mwenye mzee, nitakutaja taja sana usije ukafikiria na kuua mapema. Babangu huyu anajua enzi zao vidirisha vile vya zamani, futi 2.5 kidirisha namna hii, kama mlango wa kuku, ndio ilikuwa madirisha ya zamani, nyumba zao wazee miaka hiyo. Siku hizi angalia midirisha hiyo. Kutoka kwenye vidirisha vile kuja kwenye madirisha haya, bidaa sio bidaa? Nyinyi changamkeni basi, nitaondoka mie. Basi. Bidaa sio bidaa, lakini ni bidaa katika nini? Katika vitu, sio katika, ni bidaa katika vitu, sio katika. Kwa hiyo bidaa kama hii tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Mtume kaswali, aliswali kwenye mazulia? Ilikuwa mikeka yake ni ya makuti ya mitende. Sisi dunia inakwenda mbele, mazulia msikitini na feni, vipaza sauti, hizi zote ni bidaa. Naeleweka? Lakini ni bidaa gani? Ya vitu. Na bidaa ya vitu tunatafuta ushahidi wa kufanyaje? Samahani kidogo, nitachomekea babangu usishtuke, na kakaangu pale. Saa, kuvaa saa ni kitu, si ndio hivyo eh? Au ni ibada? Isipokuwa Kama saa unaitumia kwa ajili ya kujua nyakati za ibada na kazi, pia saa yako kuinunua itahama kutoka katika kitu itakwenda katika ibada, kwa sababu saa hii unaitumia kwa ajili ya kuweza kuzitambua nyakati za. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda vitu vyake vya kheri vyote kuvifanya kulia kulia. Sasa upande huu sunna sio wajibu, sio lazima. Saa kuvaa mkono wa kulia, utapata thawabu kwa kuvaa mkono wa kulia kwa sababu umemfuata nani? Na kama lengo lako ndio hilo, lengo lako kwamba mimi nafuata sunna ya Mtume, utapata. Yani kila ukivaa, hata ukivaa suruali ukaanza kutia mguu gani? Maanake kuna watu wakivaa wala hawajui kwamba katangulia mguu wote utakaotangulia ndio huo huo. Wakati mwingine mnakosa thawabu za dezo. Kwa hiyo hata kuvaa suruali anza kutanguliza mguu gani? Kuvaa shati anza kutanguliza mkono gani? Ili unafanya hivyo nia yako kufata sunna ya nani? Basi hata ukitaka kuingia kwenye gari anza mguu wa kulia. Sio kila wakati kushoto tukaa kichuya na kulia nako. Mnanielewa eh? Lakini kwa sababu ni kitu, hawezi kupata dhambi aliyovaa saa mkono wa kushoto. Anapata dhambi? Hicho ni kitu. Hapati dhambi kabisa. Sasa wale wanaotumia nguvu katika dini, na ndio maana watu tunawaambia watu hata kwenye kula, ili uvune thawabu, kula kwa mkono wa kulia, kunywa kwa mkono wa kulia. Anakwambia mtu, nikishika glasi mkono wa kulia itachafuka. Kwani ukishika na mkono wa kushoto wanaitia kabatini hivi, sio wanaenda kuosha vile vile? Unagombolea nini? Unakosa thawabu za dezo. Kula mkono wa kulia, kunywa mkono wa kulia. Lakini hata upati dhambi ukishika glasi mkono gani? Hivi nyinyi mnanielewa? Tayib. Kama mmenielewa sasa tunarudi kwenye swali la msingi. Siku hizi kuna bidaa, swali la msingi imeanzishwa na baadhi ya mashehe, wanawakusanya watu kuwasimulia kisa cha Miraji. Hii ni nini? Bidaa. Naanza hapo. Na bidaa hii tutasema ni katika ibada, kwa sababu hii ni aina katika aina za mawaidha, si ndio hivyo eh? Na mawaidha ni ibada, au sio? Kwa hili kwanza tunalijadili ili kwanza mjue ni ibada. Lakini wakati tunavyosema hayo, tunatofautiana kufahamu definition ya neno bidaa kwenye sharia. Tunaposema kwenye sharia, maana tunakusudia kwenye mambo ya kiibada. Wakati nakukumbusha tumesema ibada inahitaji dalili ya kufanyaje? Ya kuithibitisha kwamba hii kweli ni nini? Ibada. Kama huna ushahidi haiwezi kuwa ibada. Tunatofautiana katika definition ya neno bidaa. Lakini nieleze kwa ufupi katika definition aliyotoa al-Imamu Shatibi. Mwanachuoni mkubwa sana. Ni marji, ni reference. Bidaa ni kila ibada ambayo haina dalili kwenye sharia kwa kutamkwa wazi ama kwa ishara. Nimetaja kwa ufupi sana definition. Kuna watu wanawadanganya watu bidaa ni jambo ambalo mtume hajafanya. Hey! Tunasema katika sharia atarku la yaani taharima. Sio definition yake. Kuacha jambo kufanya haina maana ndiyo haramu. Yako mengi mtume ya kufanya, sisi tunafanya. Nyinyi mnanielewa? Sitaki kwenda mbali sana. Bidaa ni jambo ambalo au ni ibada ambayo haina dalili kwenye sheria, alafu mwenyewe aliyoianzisha anasema hii ni nini? Ibada, lakini haina dalili kwenye nini? Dalili ya wazi ama ya ishara, yani nasan au tasriha. Ili iwe ibada iwe na ushahidi wake. Naeleweka jamani? Sawa. Mashehe wameanzisha bidaa Kwa kuwakusanya watu na kuwasomea miraji. Nianze mbali kana nataka kupiga kona hivi. Tukiwa darasani na watoto wetu hawa madrasa, tujalie kuwasomesha dini watoto, ibada sio ibada? Na kurudisha tena, kuwasomesha dini watoto ibada sio ibada? Hebu wanisaidie, ikiwa maana hiyo asichofanya mtume ni bida, mtume alikaa wapi kuwafundisha sira watu? Awamu nielewe. Mtume alikaa wapi au maswahaba kutunga vitabu vya sira na fiqh? Si vimetungwa na watu tu juzi hapa. Ana kitabu chake katunga shehe wake anaita cha tauhidi. Swahaba gani alitunga kitabu cha tauhidi? Nyinyi mnanielewa munielewi? Muislamu nakuuliza. Muislamu, nitakurudisha nyuma, sio kama sina majibu. Tatizo hapa muda unaisha na mimi ndo nazidi kupata moto. Yaani ninamzuka. Na maswali kama hayo ndo ninayataka mie, bahati nzuri. Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad inatakiwa katika dini, haitakiwi? Narudia tena, Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad katika dini ni jambo linalotakiwa, halitakiwi? Inatakiwa Muislamu kuijua historia ya mtume wake na kuchukulia kanuni na kuwekea hapo. Ukishashiba ugali baadaye, kanuni inasema ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Hii ni kanuni katika sharia. Jambo lolote lile ambalo wajibu uliopewa hauwezi ukatimia mpaka na hilo lifanyike, basi na hilo nalo linakuwa wajibu. Kwa mfano, wewe ni mwanangu, nikakupa kofia yangu, nenda kafue, kisha nikakuwekea na 500. Na nielewa vizuri eh? Kafue kofia nikakuwekea na 500. Ukitazama pale maji hakuna, sabuni hakuna, ile 500 posho. Nyinyi mnanielewa? Ile 500 pale inakuwa tafsiri yake posho. Wewe wajibu uliopewa na mzazi wako ni kufua kofia, na kofia huwezi kufua kama hakuna sabuni wala maji. Tafsiri yake umetakiwa kufua kofia, basi ndio umetakiwa kuchota maji na kununua sabuni. Ili kofia ifuliwe lazima maji yawepo, lazima sabuni iwepo. Kwa kuwa umelazimishwa kufua kofia, basi ni lazima kununua sabuni na ni lazima kuchota maji. Usije kasema sasa ningefua na nini maji hakuna. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Wewe unanielewa? Kwa hiyo ikiwa Muislamu anatakiwa kujua historia ya mtume wake, njia yoyote utakayoitumia kumfahamisha mtu stori ya mtume inakuwa haramu ovyo. Lakini kuongezee, palipo pambazuka, turudi katika hadithi ya mtume. Palipokucha mtume karudi katika safari, kilitokea nini? Jalasa nabiyu sallallahu alayhi wasallama hazinan, mtume alikaa barazani akiwa mwenye huzuni. Mijitu niliyokuwa nayo mibishi mibishi hii naianzaje kuiambia kisa hiki? Wao wanatoka Maka mpaka Palestina mwezi kwenda kurudi mwezi, jumla miezi mingapi? Kama kuna shughuli zake kafanya anarudi miezi mitatu. Mimi niwaambie masaa mawili nimekwenda nimerudi, alafu nikaenda juu zaidi nikarudi, wao bado wako vitandani wanakoroma. Mijitu itanielewa? Mtume kakaa anatafuta cha kufanya. Kapita Abu Jahali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona hali akamuuliza, mbona kama una jambo Muhammad, una nini? Una neno niambie. Mtume alisemaje? Usiria bia laila. Mtume akusema saraitu, kasema usiria, nimepelekwa kwa kasi usiku wa leo. Nimepelekwa, sio nimekwenda mwenyewe. Si unaeleweka? Hivi hapa kuna mtu aliyewahi kupanda mlima Kilimanjaro? Kama mtoto mdogo anaweza kupanda pale?
Akisema nimepandishwa mtoto, unachotakiwa kufanya nini? Ni kumjua nani aliyempandisha. Mfano huo achana nao, tafute mfano mwepesi. Walio wengi wananijua mie Mziwanda Rofa, alafu nikasema nimenunuliwa Land Cruiser ZX. Anenijua atauliza kakununulia nani? ZX milioni 900 bilioni. We Mziwanda na majuzu yako unanunua wapi? Kwa kuwa amesema hakununua, kafanyaje? Kanunuliwa. Swali la kwanza la muungwana atataka kujua aliyekununulia nani, ili amtathmini ana uwezo ama hana uwezo. Nimenunuliwa na nani? Mzee Saidi Bakhresa. Wewe una mashaka ya kununua gari kama hiyo Bakhresa? Hawamu nielewi. Mtume kasema nimepelekwa, ulitakiwa kuuliza nani kakupeleka nani, ili akwambie Mungu. Wewe una mashaka na Mungu? Mimi mwenyewe siwezi kwenda kwa spidi hiyo, lakini mimi nimepelekwa na Mungu. Ndo alivyosema subhanalladhi asra, yeye kampeleka mtume, akumwambia mtume nenda. Jamaa mnanielewa? Mungu akumpa nauli mtume nenda, kama mimi nikakupa 500 nenda Tandika. Akumpa nauli, kamchukua kampeleka yeye. Mungu anaweza hawezi? Aya ya kwanza Suratul Mulki, wa huwa ala kulli shay'in. Kukuonesha Mungu anaweza. Kuna watoto wanazaliwa na mvi, kuna watoto wanazaliwa na nini? Kad yashibu alfata wa laysa ajiban an yura an-nawru fil qadibi ratibi. Mtume alipokaa ile anamwambia nimepelekwa. Abu Jahli akacheka, ila aina? Ila Baitul Maqdis. Akacheka. Lini hiyo? Siku ya leo. Ala thumma asbahta baina dhaharanaina, eh? Kisha ukamka hapa hapa, si bado tumelala? Ndio. Yani anaona story anayopewa ni ya uzushi. Kwa lugha yetu Wandengereko, Wazaramo, wa Matumbi, Wangindo, akapiga kikolimbo kile kuwaita watu, jamani, jamaa naongopa, ila leo kiboko. Akamuuliza, aya unayoniambia nikikuitia yale madunduka yako unayoongopea ongopea na utasema hayo? Wewe waite tu. Leo sasa ndo unavuka nguo. Akaanza kuwaita, wewe wakinana, Wakuraishi, si wa nani, kama hivyo unavyoita Wandengereko, njooni jamaa yenu leo ana mpya. Baada ya muda walikusanyika barazani kwa Mtume. Abu Jahli kageuka huko, haya waambie ulichonambia mimi, sema mwenyewe. Kilichofuata nini? Mtume alianza kufanyaje? Kuwasimulia. Mtume alifanya nini? Ukisema bida, kwani mtume kikisa hajasimulia? Si tumekijuaje? Au nyie mnielewi? Kwa maana yako hiyo, sisi tumekijuaje kama mtume hakusimulia? Yaani wale maswahaba wamesimuliwa na mtume, maswahaba wakawafundisha matabi, mashehe sisi tuuchune tukusubiri wewe uje madrasa, usipokuja nyie hamuoni hawa mashehe wanakufanyeni roho mbaya nyie ambao hamna muda kusoma? Nyie hamunielewi. Hawa mashehe wanakufanyieni nyinyi roho mbaya, wengi mnafanya kazi, sasa mtajuaje haya? Yaani unaamini kabisa Mungu huyu wa kweli anakuandikieni dhambi, kwa nini mmekuja kusikiza story ya mtume hapa? Mungu wa maboksi huyu. Yaani kabisa imani yako inakupa hapa Mungu anaandika dhambi. Kwa nini? Mnaeleza historia ya safari ya mtume. Mungu kakasirika. Jamani, mambo mengine basi kidogo kidogo. Bahati mbaya muda ndio hautaki. Lakini kisa hiki mtume kasimulia mwenyewe, tena sio msikitini. Kasimulia wapi? Barazani kwake. Huko mbele sielezi kwa sababu mwenye jambo hili atakuja kesho. Akieleza mwisho atasema mwenyewe. Mimi hapa nimechomekea kwa sababu ya swali lako. Mtume kafanyaje? Kwa hiyo majibu shika mawili. Jibu la kwanza, mtume kasimulia barazani kwake. Jibu la pili, mala yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Na Muislamu anatakiwa kuijua historia ya nani? Ya Bwana Mtume. Na mimi nimewasimulia ili na nyinyi muijue. Leo mmekamata manne, siku nyingine mtakamata manne, matokeo yake yatafika 20 kama mashehe. Kwa sababu Waarabu wana maneno yao, wanasema at-takraru allama al-himara. Kule kurudia rudia kumempa elimu mpaka punda.
Ile kuvuta ile kamba mara hivi anajua hapo breki imekwenda, mpaka kajua nikifanya hivi breki, akifanya hivi kona. Punda asiyekuwa na akili kajua kwa sababu ya takrari ile jambo linafanyaje? Linarudiwa rudiwa. Na wewe utakuwa shehe kwa kisa hiki kukirudia rudia kila mwaka na ushakuwa nusu shehe. Au hujanielewa bwana? Wenyewe wanasema is up to you. Ukitaka siku nyingine njoo, Kigoma sepa. Lakini sisi tunatakiwa tuwasimulie Waislamu historia. Unajua, ujue wataalamu wa tarehe wa history wanasema waman waa tarikha fi sadrihi adhafa a'maran ila umrihi, atakayezingatia historia akaiweka katika moyo wake inakuwa kana kwamba ameuongeza umri sambamba na umri aliyokuwa nao. Nyinyi mnavyojua nyinyi Waislamu, mimi na Nyerere mkubwa nani? Eh? Mimi nikijua historia ya mzee Nyerere sina kana kwamba tumezaliwa pamoja. Inakuwa kana kwamba umeongeza umri wako kumsimulia mzee kama huyu historia yake. Ni jambo muhimu sana, na Waislamu wanatakiwa waijue historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukimwambia mtu taja vita alivyoshiriki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitano tu, vinaitwaje? Tutataja hapa, tufunge milango. Tusipowasimulia mtavijua wapi? Wengine wamekwenda madrasa kupata bahati ya kuendelea kwa mitihani waliokuwa nayo. Tunatakiwa watu waambiwe. Lakini na kuongeza, kwenye Qur'ani Mungu mwenyewe kamsimulia mtume historia. Hivi mimi na mtume anayetaka zaidi kujua historia nani? Nyinyi mnanielewa? Sisi wafuasi wa mtume na mtume mwenyewe anayehitaji zaidi kuzijua historia ni nani? Sisi, eh? Lakini Mungu alimwambia mtume, nahnu naqusu alaika ahsana alqasas bima auhaina ilaika. Mungu mwenyewe kamsimulia historia bwana mtume za mitume waliopita kibao. Wewe unataka sisi tusisimuliane? Elimu ndogo shida. Yaani mtume kawekwa kitako mpaka Mungu anamwambia nahnu naqusu alaika ahsana alqasas katika Qur'ani, mpaka ikaja sura nzima nzima inaitwa surati story. Qasas imo ndani ya Qur'ani, jina lake ukisema suratul Qasas, hiyo maana yake Kiarabu hicho. Brother hapa pengine hajui Kiarabu, unamwambia surati story. Kama unavyomwambia surati nyuki, surati tembo, surati mademu, hizo zote zimo ndani ya Qur'ani. Surati sisimizi. Sasa mwambia surati namli, wewe unajua namli ni kitu gani? Sisimizi, surati sisimizi imo ndani ya Qur'ani. Kaelezwa sisimizi. Hizi zote ni story. Mpaka waje hapa katika darsa ya tafsiri watazipata. Wasipokuja. Haya jamani, muda wa isha huu. Hizo ndio habari. Mimi nipo, kaka yangu Sheikh Shabani akinialika tena siku nyingine nitakuja tena. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifunge hapa, aliwaambia masahaba, al-ilmu khazainu mafatihuha as-sual ala fasalu rahimakumullah. Elimu ni sawa na mali iliyohifadhiwa benki. Al-ilmu khazain, elimu ni sawa na mali iliyohifadhiwa benki. Mafatihuha as-sual, ufunguo wa kwenda kuchukua kule sio kadi, ni kuuliza. Basi nanyi Waislamu pendeni kuuliza mambo ya dini yenu, Allah atakurehemuni. Ndio maneno ya Mtume. Kwa hiyo na sisi tuulize sana, tusitoe sana fatwa. Shida yetu wauza alkasusi nao wanatoa fatwa. Mtu anakuja kwambia mimi kusoma sikusoma, lakini unidanganye. Sasa kama hajadanganywa asiyesoma atamdanganya nani? Ya ndio yale maneno yanasema mimi kutaga siwezi, akili kiviza nalijua. Hizo yai na hii elimu. Kwa hiyo nikuombeni mambo ya dini yetu tuulize na tuteue nani wa kumuuliza. Kuna sogo watu wanagombana. Anasema mtu akimwacha mkewe talaka tatu moja hiyo. Ina maana wewe hesabu hujui. Wewe hesabu hujui. Mwenyewe ushasema nimekuacha talaka tatu nataka iwe moja. Yaani wewe hesabu hujui. Kuna maana gani ya kusema sasa innamal a'malu binniyati? Mambo yote inazingatiwa makusudio. Wewe kusudio lako tatu, Mungu aseme moja. Nyinyi mnanielewa Kiswahili au mnielewi?
Mambo yote inazingatiwa nini? Nia. We nia yako kuacha ngapi? Alafu shehe anakuambia hiyo ngapi? Hesabu hiyo hakuna, unaweza Wamasai tu. Salamu alaikum.